Sana kuona uwakilishi wenu mkubwa mkiwa hapa. Nanyi pia niwakumbushe kuzingatia yafuatayo. Ni wajibu wenu kuhakikisha kuwa taarifa zinazohusu uchaguzi mnazotoa zinakuwa taarifa zilizobeba ukweli, ili kuepuka taarifa chonganishi zinazoweza kuleta vurugu kama ilivyowahi kutokea kwenye baadhi ya nchi na vurugu zile zikaleta matokeo mabaya. Ni kazi yenu kuhakikisha kwamba taarifa hizo zimebeba ukweli na sio vinginevyo. Ndugu zangu waandishi wa habari, pia mnao wajibu wa kutoa elimu inayohusiana na sheria, kanuni na maadili, haki na wajibu. Nyinyi ni kundi kubwa muhimu katika jamii. Ni kazi yenu kuelimisha jamii hiyo. Sheria ziko wazi, zinafahamika. Kanuni ziko wazi, zinafahamika. Maadili yanayotakiwa yanafahamika. Ni vema ninyi mkayaelimisha vizuri kwa jamii kupitia mada zenu mbalimbali na kupitia vipindi vyenu mbalimbali mnavyofanya kwa wananchi. Sina wasiwasi na hilo, najua kalamu zenu mnazitumia vizuri. Mtafanya kazi yenu ipasavyo ili kuhakikisha kwamba mkoa unapita ukiwa salama katika kipindi hiki.